Yes.
To me, baby.
Yeah, what else?
Nitafanya tuitwe strippers podcast. Wacha nitulia, tulishaambiwa tuitwe strippers.
Well, unaona kwani guys, hebu kwa comments, kwani hiyo outfit yangu ya mwasi ilikuwa inakaaje?
Si ilikuwa ina kama nini?
Haikuwa inakaa like cute. Mi nilikuwa na give cute cause aizo ilikuwa inakaaje?
Uliza editor, uliza editor.
Ilikuwa inakaa ninakuja kuuza.
Ilikuwa inakaa hivi. So mwas.
Hi guys.
Mwanamume akiingia nyumbani, tafuta beseni, mweke maji moto, mkande kande miguu.
Dada. Muite master. Asante kwa kunipenda.
The beast.
Asante kwa kunichukua kama mwanamke.
Piga magoti.
Sema asante.
Mpikie mahamri kama umepiga magoti.
Tengeneza makalio Mahabuba, fanya hivi dada, fanya hivi, mwambie ni yako, ni yako Mahabuba.
Mahabuba.
Mahabuba, hii ni yako.
Kisha pale kitandani akuwe sawa. Bimsafari herself has said.
Period. Unajua nameanga nini kwa haga?
Spread them tunywele.
Nywele. I touch, yeah.
TMI, but
Kwani you don't? You do, bruh.
I don't think so.
Touch your ass, bro.
Tukate hapa ni kuonini uone.
Nani ukipanua tu. No, jiguzeguze, just know your body.
Mi sina.
You have.
Sina.
You have.
Hi guys. Welcome to our shoot location that also happens to be the most beautiful Airbnb.
Just take a look.
Yeah, it's called Maison by Flo along Kiambu Road.
Very beautiful, very serene, very chill. This is a place unaweza enjoy kupata your staycation.
Yeah.
It's a beautiful place to be in. Any activity you want to do, this is the place.
Yeah.
Call the number below and they will sort you out. It's very, very affordable. How much?
2,500 a night.
Only.
Yeah, you get.
Something ukiamua kujitreat, this is the place to be.
Hi, Thirdwheelers.
Hi, Third Wheelers.
You're listening to the GLM podcast.
You're listening to the GLM podcast.
You're with me, OWINO.
And I am BRIJO. Bruh, tumetoka session nyingine. Shule ni muhimu.
Hey, there's an episode we are from shooting.
Bruh.
Let me just say we are happy to be the two of us, right? I digress. Anyway, because so happy to be here, guys.
Yeah. I feel happy, I feel alive, I feel, yeah. Yeah, episode like a disclaimer, by the way.
Welcome to...
Johnny triggering the first.
Yeah, there's... Sijui, itakuja before?
Itakuja before?
Mtaona hii before. I think itakuja before.
Acha niangalie kalenda.
Okay, wacha tuangalie. There's an episode tunasema you will have a trigger warning. Juu hata sisi tumekuwa triggered.
Itakuja before.
Hii itakuja before. So there's an episode dropping on the coming Sunday.
Itakuja before. On Sunday.
Brace yourself, guys.
Kachonjo.
Like, it's an episode that was way out of our comfort zone.
Like, I need you to listen to it with an open mind. Okay? Like, open mind. Na alafu, once you watch it yote, venye maisha kunasemanga, you will understand. You usikuwe triggered the first 10 minutes.
Once you watch it, you'll understand.
Ni triggering, but after your 10, after your story, utakuwa, oh, makes sense, makes sense.
Yeah.
So,
BRIJO got triggered within the first 10 minutes. I could tell haongei.
bruh, you,
Niko, aiongea daddy.
I was nilikuwa tu naongea kwa roho yangu.
Oh, mommy.
I was crashing out on myself. I was like, bro, what the fuck? Unalitoa mtu wapi? Niko tu, what the hell? Is this my journey of podcasting? What have I done to myself? What is this? But as we continued, it all made sense. And just the Holy Spirit akaniambia tu, kachonjo breathe out.
Breathe in, breathe out. Hey, but we are happy to be here.
Yeah.
Napenda solo episode sana.
Sana.
Mostly because tulikuwa tuna take a while before we do them. But we are right here. This should be episode 100 and something. I'm proud of that number. Mnieke shangwe na vigelegele. Yeah, but I'm very, very happy. I'm happy for this episode because we're exploring something new towards the half.
Yeah.
half part of this episode itakuwa a very interesting one.
OnlyFans ni style.
Yeah, but I'm also excited juu I had an exciting week. Nana. Si, nilikata kudebrief kwa hiyo ingine ndo ni debrief hapa.
Yeah. Hata mimi ukiona tu how was your week, I was like, "Mm-mm, I'm keeping it for GLM."
I didn't have a week.
Nilikuwa tu, yeah, my week was amazing. It was good. Let's continue. Bro.
Yeah.
This is hiyo ni a very, bruh, just ngoja tu episode ya Sunday. At least tutakuwa tumeambia in advance. In advance.
In advance.
How was your week?
Hey,
Start.
where do we start? By the time tutakuwa mnaona hii, I think some of you maybe mmeona kwa my stories, but nilikuwa prison jana, nilikuwa Lang'ata Women's Prison.
My future home. If I didn't make decisions.
Kama angeachana na ule jamaa huko tungekuwa tunampelekea pilau na ndizi. Naambia huko wanakutreat aje?
Maybe labda ningekuwa top 5 models wa hiyo fashion show.
So I went for Miss Lang'ata at Lang'ata Women's Prison.
Anyways.
They usually have this yearly annual beauty pageant. So they literally have categories. It's a proper fashion show and people win prizes and everything.
Yeah.
So jana nilikuwa na Aya Matieno. Kama uko hapa, I think umeona Aya Matieno's episode. I tagged along with her for that event. She was emceeing.
She was saying nice.
She's so good at her job, bro. But prison is also super, super interesting. It was not my first time there. Niko na aunt alishikangwa. I think one day we'll talk about how many people in my family wameenda jela, guys. Like,
Korokoroni.
tumekuwa gerezani, tumekuwa gerezani.
Eish.
I actually don't think family yetu tuko na luck ya kufanya illegal things and succeeding. And
Sasa unaona, sasa ningeendelea ningeenda. Na tungeenda pamoja by the way, I think.
I was actually telling my brother, I really don't think juu tukijaribingi anything fishy.
Wacha.
I can tell you, if I join the government and become corrupt, nitashikwa.
For sure.
Like, mimi hamwezi ni convince otherwise.
Hamna hiyo nyota.
Hatuna nyota. Watu wote wamejaribu illegalities wameingia ndani. So the first time I went to Lang'ata Women's, I think ilikuwa right after Form 4, like 2019 hapo 2020.
Uwe.
I went to visit my aunt. Alikuwa amekaa remand prison for like almost 3 years. You know, remand is bad because you are not yet proven innocent or guilty.
Oh damn.
So unangoja tu kesi yako isikizwe, kesi yako isikizwe hadi siku utaambiwa verdict yako. It's either you go home ama you join now the prison ya wafungwa. So imagine in between kesi yako kusikizwa na upewi verdict, alikaa huko 3 years. By the time alikuwa anapewa sentence, alikuwa sha serve sentence alipewa. So unaweza kuwa umekaa remand 3 years, then judge aseme unafaa kufungwa 2 years.
I cancel out nothing.
Si ita cancel out uende home, but then you spent more time than kesi yako ingesikizwa hiyo day uliarestiwa ama within that month, ungeserve 2 years instead of 3 years.
Oh, more time. Oh.
Yeah, it's a bit crazy.
Oh damn.
So that's what happened. So jana nilienda, but not to see my aunt. My aunt is now a free lady.
Ooh.
Nikaenda beauty for the beauty pageant. It was so, ilikuwa na feel vile niliingia, ilikuwa na feel vile tulikuwanga tunatayarishwa for prize giving day na AGM za boarding school. Like hadi mnakaa hapo mmevaa smart, wageni wanakuja. Yeah, it was an interesting experience. Prison guards wanaita nini clients. That really shocked me. Why are you calling them a client? Imagine wafungwa wanaitwa clients. Billy na Aizo. Ati, we'd like to now thank our clients. Alafu wana shout kwa, hey, kwani nyinyi ndo clients?
Si wana serve.
Yes, minus them hakuna, hawana job.
Oh yeah, by the way.
Minus them hawana job, but unajua ukisema client ina imply we paid for a service that we agreed on. Like, hukushikwa na nguvu. Like, I think kuita prisoners clients is a bit crazy. Juu inaweza fanya you'll think they're there at will, but they're not there at will. Another interesting thing is that I saw like 3 or 4 Asian Chinese looking folks in prison. Niko, what did you do?
Why are you here?
Sungo ching chong hu tu na uende home. Like, why are you here? Why are you serving a sentence?
That's crazy.
Kuna jela zetu ni international.
Oh.
Lang'ata Women's International Prison. Kuna wachinkuko.
Oh my God, interesting.
And not one, not two. I saw 3 different faces.
And you can imagine, watu walikuja for that event si prisoners wote. Like, I think they had a way of selecting, ni like the best students, nyi ndo mnakuja kuattend ceremony yenye iko na wageni. So I don't know, maybe they are way, way more than that.
There are way more. Ngoja, did you see, ngoja, maybe niko out of context without, for lack of a better word.
It's fine.
Ule dem mwenye aliua the boyfriend anakwanga kwa bado?
Sikumuona, but najua hiyo.
Miss Langata.
Sijui alikuwa tulimit Miss Langata wa 2025 last year.
Because sijui alikuwa wapi.
Sijui kama ni yeye. I really don't know. Like, I had not researched on her ndo nijue ni huyu. But kuna baddies, bro.
Ah. Wacha.
Ayaya, kwanza jana walikuwa wamepakwa makeup, walikuwa wamevaa wigs, walikuwa dressed na watu wana dressingi kina Matieno, Claudia Naisabwa. Like, there's a girl mwenye alikuwa na the same dress Naisabwa alivaa for some international event she was emceeing.
Oh, nice.
Like, brands are on board. Hadi hawa, sijui mnajua, unajua Jojo's Fashion House? She makes very tailor made dresses and suits, especially for lawyers.
Ay, nimesikia.
Like, time unataka kusuit up as a lady.
Yeah.
Pia like brand yake ilikuwa hapo, the prisoners walivalishwa, they were modeling. If you see them, you will not know, like, till they wear the uniform ndo utajua, oh, ndo prisoner.
Oh.
Kuna point tulikuwa backstage ya Mateno, tulikuwa tunajiambia hapa, you can't tell who is the stylist and who is the prisoner. Like, kila mtu ako 10 out of 10, The Bag edition season 6.
Wewe.
Like, they are such such pretty babes, extremely pretty babes. And yuko, "Guy, mami, ulifanya nini? Ulifanya nini?"
Oh, yeah.
I really did, I felt that way. Alafu pia sikuwa na utaki kuuliza juu pia you can tell hii ni ile day yenye like I don't have to think about I'm going back to prison.
Like ni kama, yeah.
They are interacting with people from outside. They get to wear makeup. They get to do Johnny hair designer wa Tebu, yeye ndo alikuwa anafanyia nails.
Tebu.
Like, kuna celebrities and the people that hata sisi hatuwezi afford at times ndo walikuwa na wadress for this beauty.
Nice.
You can imagine dress ya Naisabwa and how much by the time this babe was wearing it.
Ooh.
So yeah, that was it is interesting.
Okay, that's so interesting, man.
It is interesting. Alafu wanaitwa tu clients na wako sawa.
Na kuna simu, wanakuanga na masimu.
Oh God, from where?
Oh damn, but sisi survive jela.
Hakuna masimu. Ayayaya, hakuna actually.
They really don't know what's going on in our world.
Hey, let me tell you another thing. Si kulikuwa na DJ set, like they're singing along to nyimbo za kitambo, like hizi very recent. You can tell a finale like Highland, hata MC akijaribu kusema sema sijui nini, siaka siaka ndo hii nini, like they don't know.
What's the song yenye walikuwa na vibe nayo at the time?
Haki za kitambo, like R&B za kitambo ama reggae, ma Chris Brown za kitambo.
Ay, mlicheza Chris Brown. I'm sorry, sorry.
Asha. But si unajua ni mix tu ya DJ, so you can tell there are those very popular songs za kitambo.
Personal issues. Yeah.
I can't, like, ni mingi, but then hizi wakicheza siaka sijui finale, of course they don't know 'cause awaja like awako hata nyimbo za last year, they don't know them like that.
I see. Finally,
Wako for real, wako out of it.
wako sort of touch.
Yeah, but I really loved the innovativeness. So the whole thing is a showcase. It's not just fashion. So kuna different industries in prison. Kuna watu wanafanya agriculture, kuna watu wanafanya fashion, so crocheting, kuna watu wanafanya nywele, yada yada.
Okay.
So kulikuwa na a whole showcase. It's so so nice. Like, what people are talented. There's a babe who had worn a crochet dress na ilikuwa na wings hadi. And wako na limited resources, let me tell, like you can tell hapa umse akwa na all the budget in the world, but the innovativeness with such small resources, it's very very evident.
Oh, nice. Yeah. Oh, nice.
Alafu maagriculture, I think pia kuna watu wanafanya beadwork, kuna watu wanashona nguo.
Au kwa wenyewe tu.
Oops, sorry. Then if you buy, 'cause kulikuwa na exhibition space, if you buy a piece from them, 50% of the profit goes to the prisoner.
Nice.
Yeah, literally ni boarding school, but si boarding school.
Ah.
I can't tell what it is.
Oh, damn.
But hiyo ndo experience nilikuwa nimego for.
Interesting.
Yeah, and there are kids who grow up in prison as well.
No. So is there like a school?
Imagine there's a school, there's a nursery, there's a breastfeeding area. Like kuna mama anatolewanga jela aende kunyonyesha mtoto, alafu arudi jela.
Oh.
Yeah, and I think that's That's a really good step forward. Like it's I don't think imekuwa hapo for the longest time, but it's acknowledging that at times you've arrested a mom mwenye mtoto wake alikuwa anamhitaji to feed, ama some people are arrested na wako pregnant, na unaona ka remand prison, unaenda kukaa huko sijui for how long.
Yeah. Yeah. Oh.
You can give birth while in prison. Where will your kid go? There's a nursery for that.
Oh, yeah.
So like uko na time ya ku take care of the child.
Bro.
So hiyo time like winners wakiannounsiwa, kuna watoto tu walikuja, like nashangaa watoto wametoka like ni huko kidogo, but I think pia ilikuwa combination ya hao na watoto wa prison guards, juu pia hao, hey, leo nagonga microphone bili atanichapa.
Wengi. Asikia jakupea macho.
Kuna watoto wa prison guards pia, 'cause the prison dini staff quarters ziko around tu hapo, for the people working there, the wardens and everything. So kuna a whole community of kids and they know each other. I don't know if they know the difference that we mamako ni nani na mamako ni nani, but they just look like kids. Wanataka keki, wanataka switi, wanasalimia kila mtu auntie, life goes on.
Oh. Sijawahi kanyaga jela kwa maisha yangu. The farthest nimeona tu ni hapo nje. Na stories tu. So ni interesting.
Yeah. Sa mi naweza taka sahi kuvisit mtu mwenye ako kwa prison.
Nice.
That's my next. If you have mtu mwenye amefungwa kwenu na mnaenda kumvisit, mniambie nitapika pilau.
Oh, we know the explorer. We tembea tembea tu. Manifest, manifest.
Mi nataka kutembea. It feels like you've gone to a new country. Like unaona toko in a reality you don't interact with at all.
Yeah, at all.
Hakuna hamkutani kwa matatu, hamkutani kwa mamboga, hamkutani kwa smocha ama kwa club. Like they in their own country. Mko in the same country, but they're living in very different conditions. They don't know what's happening most of the time. I don't know how much TV time or whatever time they get.
They don't even have TV.
Sa hiyo sijui. But actually one of my friends, mamake ndo officer in charge wa Lang'ata Women's. Nitamuuliza then nitawaambia next episode.
Utatuambia, yeah, tutakuwa very invested.
Shout out to Terence. Mamake ndo officer in charge wa Lang'ata Women's. So prison is prison, bro. Msi get into nini? Msi get into bad stuff.
Bad stuff. Ama msijinvolve pia na watu.
Kushikwa si ngumu. Like kushikwa si as ngumu as you think.
Really?
Si ngumu.
Hey, mi naogopa prison, sitaki. I will do my best.
Yeah.
I will never date a scammer.
Just keep it legal.
I'll never involve myself in bad things.
Yeah. Ukiona tu Pablo Escobar.
Run away. Run away.
Yeah. Usikuwe na the same taste in men kama ya polisi. Yeah. Na muwezi kuwa na the same taste in men na mapolisi.
Hatuwezi kuwa na the same taste. Yeah.
Let that sink in.
Na, thank God these days, okay, sijakuwa nikiattract scammers nini.
Hapo amedanganya. Ningependa kusema amedanganya.
Hii ni wewe ulifanya research yako, mimi. Oh shit, tumeshout. Sorry, sorry. Our baby daddy, kuna mtoto wao.
My baby. My baby. Guys, I gave birth.
To a twin.
No, mtoto wangu analia, yeah. One of my twins is crying.
Hiyo ni POV tukipata watoto. Sasa tutoka, guys, let's take a break ninyonyeshe.
Kata nitakuonyesha kwa pod. Nitakuwa nafunika tu hivi. Unasikia tutu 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 tutu.
Mnaambia aizo abla. Na ASMR. Kuchu, kuchu. Sikudate us kama but I think ni rejection is redirection juu alini unfollow.
Anti rejection is redirection.
Hiyo haikuwa mbaya kama Pablo Escobar, but that's not my passion, and the Lord wanted to set me free. So just no, nothing, nothing right now.
Hallelujah. Nothing at all.
Niko na clean slate, like starting off strong all over again. Last week ilikuwa birthday yako.
Yes. No matter got a lot to debrief on. Do you want to take them through that one?
So I was in competition with Owino's boyfriend to see who's going to be the best in Owino's birthday. Unajua Owino chukuangi birthday like it was such a big deal.
Mi hadi nilikuwa nasema to shoot podcast.
Imagine kama mbia bro, that's a holiday. Mimi by the way respect siku ya holiday. Hata kama ni mtu ako close to you na niko, oh ni birthday, niko it's okay, that's your day and your person ni siku yenyu.
Nendeni mfanye.
So yeah, ilikuwa siku ya birthday Owino, guess Super Bridget did what? I did a surprise birthday party.
Yeah, that was hella cute.
I know. Out of 10.
She got like all my close friends wenye ni watatu, like 20.
Out of 10. Out of 10. 20 out of 10. Experience.
Yeah. Yeah, it was hella, hella cute.
No.
So she gathered my friends, my close friends wenye hata hakuwa anajua.
Niulize niligather aje. Nili explain the process, but naweza explain again.
So we've hosted a guy called Seth on the podcast kwa some episode.
Seth Kivula.
So Seth anajuana na two of my close friends.
Like twice, yeah?
So because she didn't want me to give her the number juu ningekuwa suspicious. Akauliza Seth, alafu Seth aka connect, alafu akaanza kupanga birthday party. So this whole time, me, I thought I'm going for a birthday dinner with Mr. Boyfriend. Kumbe ilikuwa like a whole organized. I only have like 3 close friends.
Yeah, you do, bro. And wacha nikwambie one thing I loved it ni kwa sababu marafiki zako wako so reliable.
So yeah.
Unajua nilikuwa na ile expectation ya nita struggle. It wasn't really a struggle because bado na juggle school, shule, nini.
School, job.
I wanted to look for the location, the cake. Juu, oh, you know, pia ni mpiki, like lazima sitaki keki iko na sukari nyingi, sijui nini nini. Wa msichana kona mambo. So alafu then you have to dig in the information tu vizuri. Unapenda nini? Sipendi hii, napenda hii. Uko close na huyu, siko close na huyu. But good thing wako mnakuanga best friends na your boyfriend, so it was easy to get the information that maybe I didn't know. So yeah, your friends are really reliable communication wise in terms of maybe kama there's things for Changai. I was like, yeah, you have amazing, yeah, and that amazing, amazing friends.
Shout out to Kaylan and Glow and Neto. Yeah.
But ilikuwa such a beautiful experience, man. Nilikuwa so happy. Kama ulikuwa happy, mimi nilikuwa happy. Nilikuwa tu, uko happy?
Oh.
Umejienjoy? Because then nilisema, huyu msichana, Ingekuwa tu hiyo siku, a normal day, the following day tunaendelea ni kama it would have been in hiyo birthday dinner ndio inge break the monotony, you see.
And it would have been actually. Yeah. Thank you. Like nilikuwa na keti hapo during birthday niko like nataka kukula supper na watu kila siku. Yeah, it was so, so cute.
Oh, I'm so happy, happy 24th, Mary.
It was so, so cute. I think I was seeing each of you individually and just feeling the love I have for everyone. So yeah, that was cute.
Oh, that was so cute.
Bahati sikulia.
No, kakesha, bro, alienda club the whole night. Do you know how proud I was?
Yeah, tulienda Alchemist alafu tukaenda Hello Jua Ibiza.
Oh my days. Ibiza, Hello Joa. Tulitoka saa ngapi? Hello Joa?
Nil 7, around 7.
Next time tujaribu tutoke hata kitu kama 12.
Actually 6. Yes, ulikuwa umebweka na sisi sana juu tulikuwa tunataka kwenda home.
Kila mtu alikuwa, nikasema twendeni tu, siwezi baki hapa peke yangu. Juu nilikuwa nimepatana na ule mwanaume.
I think
Si unakumbuka tulikuwa tumepatana nani?
oh, yeah.
Tuko, we.
Okay, yeah.
Ukumbuki?
Nakumbuka.
Oh, so mi siwezi kaa hapo my dear, twende tu.
Yeah, but it was a nice night. But Ibiza ilikuwa imejaa. I think hiyo ndio ilini put off. Ilikuwa too packed and already watu wamekuwa in the club for a while, so it's hella hella stuffy. If you're coming from fresh air nje to ndani, ai, uko ai, ai, ai.
Yeah, it is. You will feel it.
But I think tungekuwa tulifika mapema singe feel like that. Ilikuwa na feel overwhelming.
Unge feel that way. But Alchemist
Alafu hata place tulipata kusimama yaikuwa poa cause watu walikuwa wanapita pita.
ilikuwa congested.
I have this big hair, so every time tu alikuwa anapita nasikia anaenda na nywele yangu.
Anapita na kanywele.
Nikasema hapana, sipendi sherehe like that na nasikia kulala either way. Alchemist was really really good. Mr. C alikuwa na a nice mix.
Really good, sindio? Oh my days. I mean, catch me anywhere Mr. C is.
Yeah.
Like, he's so, so good. Na nilipenda juu, unajua you know ni mtu wa 12 a.m., 1 a.m. ikifika ya kwenda home.
Masaa ya kulala. I ran a strict program.
Alikesha hadi 5. I'm proud of the woman you're becoming, Mary. Ama ilikuwa tu hiyo siku.
Ni hiyo siku tu bro. Ah, but leo who knows?
Hey! You're yeah, 24. It kwanza
By the time the episode, guys, you're gonna see us somewhere.
Woo! Big girl behavior. Like ni so beautiful.
Yeah, I'm excited for the day.
But happy 24th, Mary.
Thank you. Thank you. And to everyone mwenye alini wish happy birthday, asanteni sana.
Alikuwish.
I'm happy to be 24.
Yeah.
I'm wiser and I am
More beautiful, more intelligent, richer,
more beautiful. Hopefully richer in a few days, months.
wiser, more creative, more loving, more gorgeous, more sweet, sweet boss, more charismatic.
So thank you guys. Mnanipenda. Nangoja ufike place yenye I grow bigger nyash, but continue.
Oh, bigger. By the hips za Mary zimemea.
Hit and the yes.
Talk to me, baby.
Yeah, what else?
Nitafanya tuitwe strippers podcast. Wacha nitulia, tulishaambiwa tuitwe strippers.
Well, unaona kwani guys, hebu kwa comments, kwani hiyo outfit yangu ya mwasi ilikuwa inakaaje?
Si ilikuwa ina kama nini?
Haikuwa inakaa like cute. Mi nilikuwa na give cute cause aizo ilikuwa inakaaje?
Uliza editor, uliza editor.
Ilikuwa inakaa ninakuja kuuza.
Ilikuwa inakaa hivi. So mwas.
Hi guys. Here's an SMR between, can you feel it? Can you? Sorry, sorry. Sorry, boys.
But actually, I don't think watu wajazoea pia your boobs zikiwa outside during episodes. Like mimi ndo wana serve with certain clothes, so I think for them ilikuwa.
Yeah. Excuse me, Bridget.
Alafu you had worn a short skirt and stockings, alafu na corsets.
Aka short skirt, my thighs ziko out.
So it's kama hujaona hii episode, just go for Bridget's BB.
You are missing out. No, generally it's because nilikuwa naenda out na a friend. Mi nikiendanga out.
Who's not me.
Oh, sorry, yeah. Stacy, kama you've seen the solo episode, you know my friend, my home girl called Stacy. Tulikuwa tunaenda ku catch up. Mi nikiendanga out lazima ning'are actually. Kwa podcast ndio it's so chill. Na mi na appreciate kwa podcast hatuja set your expectation ya kukaa smart all the time. Because mimi singe handle.
See, we should. See, uliniambia we should.
Tuache. Unajua vile leo nime struggle.
Ulikuwa umesema we should start doing our makeup.
Oh, sijaisema kitu kama hiyo, Mary.
Wewe,
Sijaisema kitu kama hiyo.
ulikuwa unasemanga hivyo.
Sijaisema kitu makeup.
Ulikuwa unasema ati tukiomoka tuanze kufanya makeup, tukue na dress, tukue na stylist, and ati ndo tukue taken professionally. Nilikuwa tu nakuangalia hivyo. Unajua time mimi nilikuwa demu wa Juja. Sikuwa nataka hizo story.
Nilisema tu future, lakini venye tukaendelea tu niko kustruggle kutafuta nguo. Like mi napenda tu kuwa comfortable na hakuna hiyo expectation. Like okay, by the time unaniona hapa and ukiniona outside go, what the hell, what the hell, what the hell?
Who's that girl?
Yeah, and hiyo inakuanga such a cute thing to experience.
It is actually.
Yeah, then what happened? I nonchalantly launched my business, a company. I have a company, guys.
Plug spots.
Ni so insane kusema hivyo, ni so scary, but it's like it's a marketing agency. It's really aligning with what I'm studying and what I mostly do. So niko, I might as well charge my services because mi nakwanga problem solver, ndio? What do you think?
Yeah, you are.
Yeah, nakwanga like a very nice, amazing problem solver. And the goal is not to be employed. Juu budangu alikuwa anasema, "Maliza shule lini? At least malize, you get a big job." Oh, job.
Cool. But a big job. Who is stuck kufanya a big job ya 300,000?
300,000 kitu you're excited about now.
Bridget!
Dead ass, no.
Just letting you guys, if anyone has a 300,000 job per month job, I'll take it.
You'll take it. Me, it's 500 and above. 500 and above.
Hey, sweetie.
MBA na kuongezea kiburi. Unajua vile ina take a lot of effort. Low budget 300K inanisaidia na nini? Kununua matunda.
Real, real, real.
Asi mnalipa hiyo 300.
Unanishangaza juu mimi nakwambia job ya 300K ikikuja sahi utachukua, but mimi sitajudge mtu kwa podcast yake.
Eka 500 tutaongea. Tuta negotiate. But so yeah, acha ni let me talk kidogo kuhusu Plug Spot to put you guys on. Is if you have any marketing problems, so I'm here to give you the solutions. Creative direction, kama unataka creative direction kwa music video, creative direction in your campaign, in your small business, big business, I'm always here rooting for you. Consultation, your social media is not working, your marketing strategies are not working. Sister Bridget is here to give you the solutions.
Ish. Na jana ulikuwa kwa class ya ads mocho moto.
Jana nilikuwa kwa class ya ads because I think one aspect of social media enye maybe nakwanga not such a good niche for me nakwanga ads, of which naifanyanga, yes. Hata venye tulisoma jana ni vitu nilikuwa nafanya kwa ile kampuni ya nini. So niko, oh, there's no much of a difference.
Oh.
It's just that it's not my preference. Like I can get you an expert to do that. And then like Plug Spot to me, nakuplug na social media manager, mse wa ads, model, BRIJO ndio plug.
Model ni mimi.
Nikupe story venye hiyo Plug Spot ilikuwa, cha tu niwapee. Okay, ilikuwa idea from 2023, 2022 huko. But sasa nilikuwa na date na Pablo Escobar.
Escobar.
Wacha nikwambie, I think kwenda dates na enda dates kufungua akili. Genuinely, mi hata siendangi dates ile for romantic. Okay, kunaweza kuwa na romantic interest that inaweza end up hapo, yes, na inaweza kosa ku end up pia, but you can learn so much from someone. So niko very napenda ku learn so much through different ways, yo. Sasa kwa Kwa nini, kwa hiyo date nilikuwa namwambia my interest nini nini. So kama yes, to start an agency. Like you can do this and this. Like I never thought of it like it could be like a job, it could be like services you could offer.
But that opened your mind to that.
It opened, I'm like, oh my God, yeah. Then one time tu nikaenda nikai-sketch, nikanini, nikaandika kila kitu. Like hizi ideations zenye zinakuja kukam, zitakuja kupass because ni a working project and ina work on it bado. Itakuja tu, zitakuwa tu like mtakuwa nime think of it for so much, and I'm so grateful to God ajapeana hii idea. Juu unajua ukisit on something Mungu atakunyang'anya na atapea mtu mwingine.
Yeah.
So nakuanga tu aki Mungu please nipe tu hii, wacha nifanye, nitaifanya, I promise. I'm making the effort. So yeah, a day at a time. I think hata ni GLM ndo inanipush because I've seen how starting clarity inakuja na motion. So yeah, that's why imenifanya ni No.
Umequote Wanjiru? Wanjiru?
Can't I actually nimekopi Wanjiru?
It's okay to quote.
Yeah,
Sijasema copy, nimesema quote.
Nimequote, actually nimequote Wanjiru, alikuwa anaongea tu pia kuhusu the content creation space and all. But kama uko na kitu anza tu hiyo by the time mi akili yangu imefunguka juu ya kuanza vitu, like ina make sense, this is what I need, this is what I don't want. Like it makes sense once you start. Because I think I wanted to start perfect, I want to start Naanza tu pole pole, then kuna hiyo room for growth.
Just start.
So niko excited for that, and niko excited for this journey and the people I'll be working with. So ni a beautiful and exciting journey. That's what is going on.
Aw.
Thank you guys. Thank you so much.
Congratulations. That's so, so cute. Niko happy for you.
Yeah, thank you.
And yeah, I think the thing is just to utanilipa 300,000.
Kama unataka kazi nitakupea kazi. Hey! Tutaanza pole pole.
Sitaki kazi yako.
Hey! Yeah.
But the thing is to start. Nakwanga very proud that GLM, it's not just a podcast. It's something that we thought of, I don't know, we were 19 or 20, and we started it.
Yeah. Yeah.
I think for us, for me, nakwanga ile kiburi ya kiburi ama confidence that I can think of some, I can turn thought into reality.
Yeah.
Like for me, GLM is that thing that I turned from a thought to reality through a lot of hard work and pain, but it's just all right.
It is.
So it's the same thing now, plug thought to reality. Your first client, it feels so, so nice. I can only imagine.
I know, like niliona, oh, hiyo ni udaku ya sio camera, nitakwambia outside.
Let's get there. Tutakuwa na member. Kama mnataka members only, mtuambie hapo ndo tutakuwa tunarusha secrets of our lives.
Oh, tuko 30 minutes in. Oh, so guys, tumeambia producers zetu tukifika 30 minutes in, we want to give you exclusive tea.
Yeah. But are you done with your thing? With your Okay.
Let me finish first. Oh, sorry guys. My boobs are becoming big, Mary. Stay, stay guided.
Hey, mi sidhani kama kuna mtu atanishinda.
Stay guided. Stay guided. Stay guided. Umeona tu vile zimegonga. Si mmesikia hiyo clap hivi kwa microphone.
Kucha!
Pa! Stay guided, my sister.
Ime spank microphone.
Nilikuwa nataka kusema nini next? What happened? What happened? Oh, our photo shoot. By the time I think this episode itakuwa imetokea, at least we are up for like a rebrand, and we're excited.
Yeah, photo shoot.
Me, I'm really excited.
Same.
Rebranding is beautiful. So many creative juices, so many creative things are coming. And imekuwa such a beautiful, by the way, imekuwa first time working with a friend, and imekuwa a beautiful experience.
Friends, actually.
Friends actually. So I'm so glad these days I'm able to be open and tell you the truth. Like, babe, hii iko hivi na hivi na hivi. Like, we communicate. Because I think when I used to work with a friend back then, it was kind of hard to communicate because now I was communicating with the other colleague who were not friends as much, but communicating to the friend directly, I'm telling you, communication yangu ina grow na nakwambia as it is.
Yeah. Improving a strengthening.
Na I think hata venye naisema, it comes from a point of love. Even them, they understand. And I appreciate how wana appreciate venye pia si tunapenda like GLM, like this is our child. We want everything to be perfect, everything we can do. Yeah, so niko so grateful. Huh? Okay. Sorry guys, I'm just shy again. Anyway, tuko 30 minutes into the episode. Welcome to this segment tutaita What the Fuck. I'm sorry, hakuna name for it.
What the fuck?
1, 2, 3, go. What the fuck?
What the fuck?
Sindio? Welcome to another, tuseme tu, welcome to What the Fuck. Aya, 1, 2, 3, go.
Oh my God.
Welcome to What the Fuck.
What the fuck?
Anyway, a while ago tulikuwa na Noel Kwa podcast, Noela Loach, a very amazing babe, very energetic, love that babe down.
Yeah.
Sasa kwa recent video on TikTok alikuwa anasema the craziest thing, okay, no, maybe one of the craziest thing like the ex told her in the akiwa in the relationship, like she is too much of a yapper, like unaongea sana, like try to whisper, you're loud, can you try to whisper?
She's loud. Alimwambia you are loud.
Yo, apparently some of you pia kuna vitu some of your exes wameambia ni crazy. Like there's one who said, "We've cracked for countless times, yet you're still tight. I want your future boyfriend not to enjoy you."
Now to enjoy you.
Now the no, like the boyfriend told the babe, "We've cracked for countless times, yet you're still tight. Like I want your future boyfriend not to enjoy you."
What the hell does that mean?
What the fuck?
So,
Like,
will you like untight the person? I don't know what that means, but na mbona nafikiria future boyfriend sahi?
dude, man,
Yeah, that's crazy. That's a what the fuck moment.
that's
I hope mliachana.
I hope so too. Mwingine amesema that he loves me. Oh.
Oh, ex wake alimwambia that he loves me. Could you, I think, soma question, then the nini, just for
Oh, see, the question was, sorry, the question was, what's the craziest thing your ex told you during the relationship?
Yeah.
Then that the first thing, sorry, what the fuck? What a catchy nini thing. Ah, yeah, responses imehang.
Oh, ndo hizo.
Kai. We've cracked for countless times, yet you're still tight. I want your future boyfriend not to enjoy you.
Tumesema I hope mliachana because that one there is a rogue officer, is a beast.
I hope mliachana. Then there's one who said, "I ain't all that. I almost believe him." Huh? I almost believe the broke. I ain't and I'm not all that. I almost believe the broke guy. Yeah, he was broke. And you're not all that. I mean, you're all that, sis. Acha niangalie za TikTok. Hiyo zilikuwa za Instagram zenye watu walikuwa wametuma.
Okay. Hey, but mtu akikwambia you're not all that and you're dating.
Kwani hujaiambia hivyo your ex? Oh.
Wa uliambianga ex wako he's not all that.
Mwambia, sikumwambia he's not, nilimwambia tu he has a small what?
BRIJO.
Yeah. Shrimp nini nini. But we listen, we learn, we change, we thrive. Najaribu nini yangu imekataa kuload. Inakataa kuload, guys.
Get your bundles ni TikTok ya GLM.
Angalia hiyo TikTok ya GLM hapo kwa comments utaona. It is refusing to load.
'Cause I'm loaded.
Ujaiambiwa anything crazy?
Sijakuwa na crazy exes.
Okay, hata mimi.
Ai. Kama ule wako count kama crazy, I don't know what is crazy. Tunaitangwaje GLM?
Oh. But then shai men shai come tu kwa nyumba. Nikiwa uni.
Ulimweka zi? Nizo comments zako.
Kwangu ndio ilikuwa BNB.
Oh, walikuwa nakula. Na nakumbuka hiyo story, walikuwa nakula nanga kwako.
Alikulana na dem once kwangu.
Na alikuwa boy wako?
No, it was a complicated thing.
Hey, you know.
It was complicated.
Na mbona kwani nyumba yako ulilist ya BNB?
No, hapana. Actually ni cause what happened, alikuanga anaishi hostels, but alikuwa analewa sana. So most times you can't enter like school when you're drunk at the time because it was this at the river. Huwezi ingia kama you're so drunk or wasted and all, si ndio?
Yeah.
Sasa yeah, so kuna sijui nilimpea refuge one time, akadhani ni mazoea, akasema, "Oh, kuna kale ka BNB kenye wasilipi, nitasotiwa." So I think tulikuwa tumetoka house party, but si tuliendelea, I think tulikuwa tumeenda kuendelea sherehe West with my friends, so mi nikamwacha hapo. So kumwacha, nampata msichana mwingine pia, niko okay.
Oh. Uliwafukuza?
Me, what the fuck?
Ulikuwa like tokeni nje.
Niliangalia tu, niko nimwambia, "Surely mbona hata hukuniambia?" My issue was, why you bringing people and you've not even told me? Because sikuwa na ile expectation at like we were not in a relationship.
Ukachange my bed sheets na manini.
Kwanza unajua kenye iliniuma ni zilikuwa fresh sheets. Nimetoka ngoja hata nimekumbuka tulikuwa tumeenda sherehe Utawala. Nimekuja kaa nimechoka, niko so nini, yani nimechoka tu, niko ready kulala.
Uko ready kulala kwa fresh beddings.
Yeah, then napata music inachezwa.
I think walikuwa in the middle of wanting to have intercourse, but walikuwa tu making out, was just making out, na alikuwa tu ametoa nguo ya juu, ya chini bado haikuwa.
Oh, they're not. Ukawapata hivyo.
Kama, hey, please, ebu, please get out, man.
Guy alikuwa na hard on.
Like, what the fuck? Sijui, but I'm pretty sure ilikuwa ndogo. Sijaijua. I'm just saying, I don't know.
Whether ni ndogo ama ni kubwa, it's still a buna. So uliwafukuza?
Nikamwambia, ndo akatoka tu. Hata huyo msichana anaonanga aibu tukitembea tukiangaliana, anaonanga tu aibu kuniangalia. Ilikuwa tu so
But yeah, maybe the boy alimdanganya ni kwake.
surely angeona hata hizo closet venye zilikuwa zimejaa nguo za dem.
Si kulikuwa na giza?
So unakumbuka venye studio yangu ya Teriva ilikuwa inakaa?
Si mi na imagine ilikuwa usiku.
Ikuwa usiku, ilikuwa Sunday mchana, Mary.
Ah, forgive them, ni Sunday. Ai.
Oh.
Samehea watu. Samehea watu, ni Sunday.
Anyway, another what the fuck moment ilikuwa he will tell me, fuck, nimepotea. Ati mi niliambiwa uko mrefu sana siwezi kuoa. Ako only 5'9".
I'm 5'2". I can't relate.
Is that supposed to be a good thing or a bad thing? Like, it's giving.
I've always wished I was taller.
Oh.
I think if you're a tall babe, you'll definitely attract taller non-babes. So umesikia nimesema non-babes.
Hey. Mimi.
So it's theirs for the taking.
Hey, another one told me my stretch marks are ugly. Na unacheka Aizo, I'm pretty sure umeambia mtu hivyo.
Aizo hajaiambia mtu hivyo.
Aizo anakaa like a sweet man.
Bili ndo anashukua ashaiambia mtu.
Billy, hata siongee, wacha at least ako huko. At least ana deal na very sensitive issue.
Guy.
Very sensitive.
I think ile inani worry about this is that these are two people who are dating and they got to tell each other that. Too bad.
Kuna ingine niliona nikagai. I was in a relationship with a guy told me, imagine you're not romantic. I wasn't romantic as well. Sorry, sis. It's okay, I get it. I think what the fuck moments zangu zimeisha na sikumbuki gani nilikuwa nimeona, but it is well.
It is well.
Yeah.
I think next time we screenshot them so that they...
We'll screenshot them. Yeah, nilikuwa tu nataka kupass the tea and just tell you people are dating crazy people out here.
And don't be one of them. Date people who love you.
Don't be one of them. Yes.
From Bimswafari.
Ai. Amejuko kwa relationship unajiona advisor?
Mwanamke akiingia, mwanamume akiingia nyumbani, tafuta beseni, mweke maji moto, mkande kande miguu.
Dada. Muite master.
The beast.
Asante kwa kunipenda. Asante kwa kunichukua kama mwanamke.
Piga magoti.
Sema asante.
Mpikie mahamri kama umepiga magoti.
Tengeneza makalio Mahabuba, fanya hivi dada, fanya hivi, mwambie ni yako, ni yako Mahabuba.
Mahabuba.
Mahabuba, hii ni yako.
Kisha pale kitandani akuwe sawa. Bimswafari herself has said.
Period. Aki kama iko sawa, jua shida ni wewe dada. Weka ujipawa.
Ujipawa ma Viagra?
Viagra, by the way, you umeshaitumia Viagra? Okay.
I'm too young. I have libido. Sina kwa follow libido.
No, for the plot. Nasema tu sijui.
Hapa aizo Viagra ni ya nini?
Si lazima ikuwe low libido.
Sini ya low libido.
Si mnaweza tumia tu, si lazima ikuwe low libido.
We mbona utumie Viagra na una low libido?
Viagra ni ile inakuanga blue pill.
Sini ile like utakuwa tu manini. Utakuwa manini.
Sawa, sisemi nimeitumia by the way, msi take my nini, but
Mbona umeniuliza so casually? Ati wewe ushaitunika, wewe ushai kunywa pombe? Like umeniuliza on the same breath.
oh,
Na hata sijai kunywa pombe, so I don't know why that nini is happening.
same sis, same.
Juu tulienda Ibiza kukunywa uji.
But hatukunywa pombe oh, bra, tulikata asubuhi. Do you know how beautiful that no. That sounds
Tulikata asubuhi au tukienda Ibiza?
I think tukienda Ibiza hiyo asubuhi tume ilikuwa nice.
But hiyo ni like 5 a.m. and whatever. Leo nimeona msee amegongwa na on Thika Road.
Boda boda.
Yeah, alichotwa.
Sikuona ikihappen, but nile unaona ndo jam imeanza kukua, like so someone is lying on the road. I think Thika Road is so dangerous on a boda, guys.
It really is.
I think it is. And this is not the first, the second or the third time naona a boda boda accident on Thika Road. Ingine ilikuwa den kwa toka kwa kina Glo na Kelan usiku. Then unaona, I think niliwaambianga. Unaona vile ukiwa Thika Road time barabara inapanda juu hapo Githurai, the road has a kabaria, like kuna place. Kuna matatu tu ilipita ikafinyilia au ubaboda electric na dem alikuwa hapo, like ilipita ka imewaacha. Only that the impact haikuwa mbaya juu wangeruka chini wakanyagwe. Like iliacha tu kama vitu zime, like walianguka from the bike.
Kai.
So I think mi nimeona enough times like Thika Road kama nachelewa, I swear to God, it's wacha tu nipande mat kama sina do. I don't think it's the cutest road on a boda.
Sindi,
I used to feel like it is, but now, especially usiku.
ushaienda Thika Road na boda usiku? Mary.
Nishai, when I was young and dumb, nishaitoka Juja hadi Kamulu Jos na boda. But si Kamulu Joska. But I think that time, let me paint the picture. I was super scared of my parents.
Oh, I see.
Getting home late. I'm from a date.
Oh, ni ile time yenye huko unatakanga tuende out kila saa, unataka kurudi home mapema.
I'm from a date. Nimetoka kukunywa cocktails.
You're very strict.
I'm feeling a bit high. Mi ni mtu na mi, I can tell you I fear my parents. Or rather, I used to till I moved out of their house.
Oh.
So hiyo time nilikuwa tu na so much stress. Guy, ni saa 1, sijafika home ama ilikuwa saa 2. Nikachukua boda, actually niliambia mse tunaenda mbali, uko na helmet ingine? That guy produced a helmet, by the way.
Haya.
Aliproduce helmets. Tulirudi kwa shop ingine. Sijui kama boda zinakujanga na helmets mbili ama nini, but tuliendea kwa shop fulani na zilikuwa mingi.
I think za kujanga na mbili. Okay, siko.
Nika kuna seu store zao hapo ama zinakuanga for hire ama mseuza second hand. He produced a helmet, tukaenda hadi Kamulu Joska. It was such a long ride, nilikuwa nasikia kulala. Ushasikia kulala kwa boda na ni usiku?
Crazy. Mi lakini nimepata a nice way ya kuromanticize kukaa kwa boda.
Yeah. Unashikilia huyo jamaa.
Hapana, headphones.
Ai.
Eka like skiza music in a boda. It's so sooty. Like sijui mnafaa mu experience. Mi nimekawia kupanda matatu. Mi napandanga tu boda most times.
Mi naogopa.
So unavaa tu hizo headphones, unasikiza tu vizuri, unaenjoy tu the ride, the baridi. By the way, unajua siku ya birthday yako nilinyeshewa kwa boda.
Ulinyeshewa? Oh, ukienda kwa restaurant?
Tulikaa for like one, tulika for 1 hour ndio tungoje mvua inyeshe, like more than 30 minutes to be honest.
Oh. Eish, pole.
Jua hata bado magari hazikuwa zinaenda, so mi niko hata nikita Uber zilikuwa zimesimama tu hapo kwa hiyo petrol station, hazikuwa zinasonga.
Oh, ilikuwa ile maji yenye inabebanga magari.
So niko hata hapa nikichukua Uber bado tutasink, kama ni heri tu tukangoja tu na boda, tukaongea story, tuka socialize. Akasema venye pia yeye hataki two term, ako ready tu kutoa nani, tuliongea. So yeah, then tukafika. But anyway, hii story imefika aje hapa?
Boda accidents, but mi ni mwoga wa boda sana.
Boda accident.
For someone who takes it regularly, mi naogopa boda.
Anyway, what else do you have that is going on in your life that is interesting?
That's nimewambia kila kitu. You guys now know all my secrets, including my M-Pesa pin, so
Let me see. I am almost finishing school, by the way.
Skiriki papa.
I'm remaining niko na only 6 units, but I'll be taking like 2, 2, 2, 2 for the 3 semester.
Oh, umeamua kustaga. Oh.
Siku stagger per se, it's because it's hectic. Ni thesis proposal, hey, iko na defense, iko na ninafaa kutafuta supervisors.
Your thesis iko part of the 6 units. It's one of the units.
Ni 3 hours, 3 hours. Hiyo ni 6, hizo sasa nimeziweka kando. Then hizi zingine ni very simple, simple math, nini, finance. Deal with them. So simple, simple. Na kuna yenye nilianguka. By the kuanguka kwangu ni kupata C ama C plus.
Yes.
Na C plus ni like 68% in mathematics.
Standards are high.
For someone who's not good at math, I really think I did a good job. So nimetry to.
Yeah.
But anyway, yeah, I'm excited to finish school.
Congratulations.
What else is exciting? Nothing much is going on in my... Oh my God. Sijakwambia.
Unataka nikwambie wa kwanza ama tuseme tu yote kwa podcast?
Niambie. Sema tu. Si watu wanaleta.
Jumi, eh?
Watu wanaleta.
Eh, but naenda on a friend date. Like I'm making new friends.
Oh.
Like she's an older babe, so we are going like on a friend date, getting to know each other, happy hour.
Oh.
So I'm starting to make friends again. Nini interesting.
That's nice. And I hope I go in legal business.
Ni dame na tulipatana Alchemist, ni therapist.
Oh.
Like, but si ati naenda for therapy per se, like that's her profession.
Oh, you're just good friends.
Now, yeah, we are in the process of being friends.
Just becoming good. It's okay, mniibie rafiki kabisa.
So me, I'm open.
Mjumshaona sina rafiki mwingine.
One thing I need you guys to know, like I'm really open to make friends.
Auko faithful in this friendship, but that's a story for another day, so it's fine.
I'm faithful, Mary. Kuna times sijai show up for you.
Ni nini unataka kwa hiyo therapist yenye mi sina?
Huh?
Nini unataka kwa hiyo therapist yenye mi sina?
Time, energy. Yeah.
Sawa, twende tu kwa episode ingine.
Usijali, imagine like no, acha nikwambie.
Ah, usiniguze.
When BRIJO loves you, I love you and I choose you.
Ai.
I choose you. Au wengine uko, you are number one.
Ai. Nitakata hii short clip nitumia kwa ka therapist. Kanaitwa nani kwanza?
Hey, relax. Bado a day at a time. Then I think I have another run with my friends. We need to go to we run Nairobi, then go try some Pakistani food. Like, I just have to make time for friends who want to make time for me, you know? Si nilikukatia kitambo ukakata kuingia box. Nikasema tu, wa, we move on.
Run along, run along.
Yeah.
Do everything.
But I genuinely love exploring and getting to know new people.
Basi mbona mi ndo unanifixingi kwa form za sherehe zenye mi sipendi? Mbona mi hauja try Pakistani food na mimi? Na unajua hizo ndo vitu mimi naweza taka. Sitaki kwenda club, lakini all the times niko na wewe unaniproposenga club, which I'm not well conversant with. I don't even enjoy it.
Mary, so wewe unasemanga ama BRIJO twende cocktails. So of course utajua tu hiyo kitu itanifanya ni smile. Alafu cocktails, imagine tunaenda kulewaje casually. So of course if you're gonna take drink, it means drinks rather, it means you're going to the club.
Nasema tu huko hakuna mtu ashainiambia tujaribu Pakistani food. Wamepata marafiki wengine jana.
Twende waxing pamoja. Twende waxing. I've been thinking about it.
Actually twende waxing pamoja.
Let's go for waxing pamoja.
Tunaweza waxiwa in the same room.
Yeah.
Like ukiraruliwa useme, ah, hata mimi, ah!
Mi nataka kwanza pale down, pale down. Unajua nameanga nini kwa haga?
Spread them tunywele.
Nywele. I touch, yeah.
TMI, but
Kwani you don't? You do, bruh.
I don't think so.
Touch your ass, bro.
Tukate hapa ni kunini uone.
Nani, ukipanua tu. No, jiguze guze, just know your body.
Mi sina.
You have
Sina.
hair in your ass.
Nitauliza mtu mwenye anaweza kuwa anajua.
Na nitakuulizia. But iko. Maybe ujui, but
Oh, you know, kuna nywele kwa haga.
we know who to ask. But anyway, we can go waxing together and usiseme, oh, we are not giving each other time and everything.
Sawa, twende.
Sawa?
Sasa nywele zangu hata ziko ready for waxing.
Nywele zako ziko ready? Hata zangu, okay, mi zangu hii ni TMI, bro.
Twende hii.
Like,
Haya, tukate episode.
anyway, yeah. I'm trying to see. You are caught up with our lives, actually. Who's your favorite guest so far? So good, mwenye amekam?
Like since we started GLM?
No, since we started the year. No, tuko almost Q2 in Asia.
Or since we started the year, tumekuwa na Wanjiru this year?
Yeah. Your top 3 guests. Kudade kizi. You will get the context once you watch.
Wanjiru, I loved Wanjiru's episode sana, the banter. Sikuwa na expect tuta vibe of the banter like that. Who else? Okay, I'll have to look at our episodes and tell you right now who I like. Nipeni dakika moja, dakika moja, dakika moja.
Acha niwaangalilie.
Unlike other people, yangu inalodi. I choose you. I spoke too soon.
I don't wanna lose you. Ngoja.
Nane nane na jana Bridget Blue aliperform huko kwa jela.
Walai. Cute.
Akafanya collab na dem mwingine hapo wa prison.
Acha mi niwaambie my favorite guest. I think my favorite guest you are
Iwaya, bro. Iwaya Wanjiru. I think I have another one. GK was nice, but I felt like we would have had more vibe with GK Nyambura. But I think tukimwita next ita download.
like na feel tuliharakisha haraka. Ama mnaonaje tunafaa tuendelee?
Actually nilipenda hii solo episode ya mwisho, Tumbo for Tumbo.
Tumbo for Tumbo ilikuwa so good. I think my favorite for sure ilikuwa Iwaya. Got us into trouble, but it was one of my favorite episode.
What else?
I don't think Iwaya anajua hiyo episode ilitucost.
Uaya.
Nitamwambia one of these days.
Itilituko by that, wacha tukipata nguvu tufanye drunk episode, I'll open up.
Nitamwambia one of these days vile episode ilitucost.
Where that episode costed us, by the way, msituone hivi. We might look happy and healthy, but
Yeah. Na haikutucost pesa, ilitucost a French something.
it doesn't matter. Doesn't matter. Anyway, I think yangu ilikuwa Uaya, Wanjiru Njiru na Atieno's episode, I loved it.
Atieno as well was a nice one.
Hata GK Nyambura's. Like, na feel tu tunafaa tuongee more, hatukuongea more. Yeah, nyi mliona mlipenda gani? Who's your favorite guest so far so good for the year?
Mtuambie tuwarudishe.
Tuwarudisha all of them, by the way, were amazing. They were, I love them to down. Na napenda, I mean, I love them down. Na I love that we still communicate even if it's not GLM. Once in a while we'll catch up, reply to stories, repost, support each other. So napendanga hiyo connection huwa tuna form after we are inviting the guest. Like, we get familiar with each other. So even if we shoot another one, you can see like the hakuna ako ka shyness nini ako, like these are my G's and everything. So yeah, ni beautiful and I love it here, man. Me na enjoy every single day and na galavant too, adjusting to changes, doing everything I can, and yeah, I'm quite excited about life. Ni a lot draining sometimes, but ni beautiful. Napendanga solo episodes juu najua hii ndio nakujanga kuopen up hapa. Then okay, kuna msee alikuwa ametaka tuende out club, nika stand on business. Nilikuwa nimeitikia, I'm easy like that sometimes ukiniambia club, but then again ikani hit, I don't know this person. I wouldn't go with someone that I really don't know. So nikamwambia, yeah, we need to create a rapport first ndio tuweze kwenda out hivo, hatujuani hivo. But yeah, si strict ni girl in this, you just do have to, you have to do what you have to do to stay safe.
Strict program kweli kweli.
You don't know, like it's crazy, like it's crazy.
That's true.
So stay safe and we pray for the best, man. Yeah, bye.
Yeah. Mi nilikuwa nimemaliza kuongea.
Oh, ni mi ndio nilianianza nini?
Yeah, like episode ime extend for you.
Yeah. So, oh, sawa. Once again, on the episode that will come out on
30th.
the 30th of May, I want you to breathe in, breathe out, and watch with an open mind. Msiseme sijawaonya. Msiseme sijawaonya. Sawa? Thank you guys. Thank you for watching GLM Podcast. Guru Dumu Lidumu.
Skidiki pa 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 screw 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 chu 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 chu.
Mwah.
Ngwa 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 ngwa.
Mwah.
Ni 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 ni.
Mwah.
Ni ni ni. Wacha nionyeshe kisogo yangu guys.
Mwah.
Hiyo ni for wenye wamebaki this long.
Oh.
That is my kisogo.
In case you've never seen Muhaga.
Ai. Bye.
Alafu mseme hakuna OnlyFans. Bye bye.